Nakuhitaji Yesu.
Nakuhitaji Yesu. Nakuhitaji Yesu. Sina mwingine wa kutegemea. Sina mwingine wa kuinua. Sina mwingine wa kuabudu. Sina mwingine wa kukimbilia. Ni wewe tu Yesu. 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 Asubuhi ya leo katika ibada hii, acha nguvu zako zionekane. Shuka Baba, uchukue utukufu. Ibada hii ni yako. Maabudu hii ni yako Yesu. Ni wewe tu unayestahili. Ni wewe tu Yesu. Hatuna mwingine ila ni wewe.
Yesu, nakutazamia wewe tu.
Hatuna mwingine ila ni wewe.
Yesu, nakutazamia wewe tu.
Hatuna mwingine ila ni wewe.
Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine hakuna mwingine katika maishani mwetu.
Hatuna mwingine Baba. Hatuna mwingine Yesu.
Yesu, ni wewe naangalia.
Ni wewe tu unayestahili.
Yesu, ni wewe nalilia. Yesu, ni wewe natazamia.
Ni wewe tu unayestahili.
Usiniache Yesu, usiniache Baba, usiniache. Sina baba mwingine Yesu, sina baba mwingine.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Yesu Bwana, Yesu, ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tunakutazama wewe tu, usiniache.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Wewe tu Baba.
Wewe tu Bwana, ni wewe. Sema ni wewe tu. Wewe tu Bwana, ni wewe. Ni wewe tu. Wewe tu Bwana, ni wewe. Sema ni wewe tu. Bwana ni wewe. Ni wewe tu. Bwana ni wewe. Sema ni wewe tu. Bwana ni wewe. Ni wewe tu. Bwana ni wewe. Sema ni wewe tu. Bwana ni wewe. Ni wewe tu. Bwana ni wewe. Sema ni wewe tu. Bwana ni wewe. Ni wewe tu.
Naomba kibali, kibali, Yesu niko tayari, Yesu niko tayari, Yesu nakuja kwako, nakuomba msaada Bwana, nakuomba msaada Bwana, naangalia pembeni mwanadamu yasiyofaa, naangalia yasiyofaa kwako Bwana, katika jina la Yesu ninaomba msaada Bwana, nioshe tena, nioshe tena kwa damu yako Bwana. Bwana Yesu nihurumie, Yesu nihurumie. Unapookoa wengine, unapokwenda kuokoa wengine, na mimi usiniache Bwana. Unapokuja kuokoa wengine, usiniache Bwana, usiniache Yesu.
Asante Mungu. Asante Yesu mwana wa Mungu.
Unapookoa wengine, usiniache Bwana.
Tunasema ni asante Ebeneza kwa mwalimu ambayo Mungu ulikuwa umemwandaa na akatupa mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu, kuongozwa katika Roho na kukutegemea wewe.
Shuka na ukatawale, shuka na ukatawale, shuka na ukatawale. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu, wewe ni kila kitu,
Tunasema ni asante kwa mafundisho yako Ebeneza.
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Tunasema ni asante kwa sababu Mungu umeachilia nguvu mpya ndani mwetu, kwa sababu kila mmoja umempa Roho Mtakatifu, lakini tusipolisha Roho aliye ndani mwetu
Acha nikushukuru Yesu, umenipa heshima, umenipa uhai, umenipa uwezo kuongea na Bwana Yesu.
Yetu ukaliandika katika matendo yetu, tukatende mapenzi ya Roho Ebeneza, jinsi ambavyo unasema na watoto wanaoelekezwa na Roho ni watoto wako. Acha tusielekezwe na miili zetu, tusielekezwe na macho yetu, tusielekezwe na maarifa yetu, tuelekezwe na Roho Mtakatifu. Kanisa lako lielekezwe na Roho Mtakatifu. Tunasema ni asante kwa sababu ya mwalimu. Mungu unamuinua katika viwango vingine. Alivyokubali kusimama na kutupa mafundisho, hajabaki jinsi alivyo, lakini ndani mwake umemuinua tena, ndani mwake umeachilia mafuta tena, unazidi kumfundisha na kumpa ufunuo, unazidi kumuinua katika viwango vingine. Asante kwa sababu ya huduma yake. Mungu wangu, asante kwa neema ambayo umeachilia juu yake. Asante kwa kibali Baba, atakaposimama mara ya pili, atasimama katika viwango hivyo, atasimama katika hivyo viwango, kwa sababu Mungu umemuinua tena. Asante Yesu kwa mafundisho na neno lako. Utukufu tunakupa wewe, utukufu tunakupa wewe, utukufu tunakupa wewe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Sherekea tu Yesu mahali ambapo ulipo. Amen. Karibu sana Pastor Newton.